Wasiwasi umeendelea kuwagubika wakazi wa Nairobi kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu vinavyotekelezwa na watu wanaotumia pikipiki. Katika eneo la Kayole, polisi wanazuilia pikipiki iliyokuwa ikitumika na washukiwa watatu wa wizi waliouawa usiku wa kuamkia leo katika eneo la Saika. Watatu hao wanaaminika kuwa miongoni mwa magenge yanayoendeleza wizi jijini. Gatete Njoroge na taarifa zaidi.
Ndizo picha za CCTV zilizonakili matukio ya wizi unaoendeshwa na wahalifu wanaotumia pikipiki. Katika picha hii, wenyeji waliokuwa wakitumia simu zao kabla ya kukaa kando kupisha pikipiki wanashikwa na butwaa baada ya abiria aliyebebwa kupora simu ya mmoja wao na kuondoka. Mwingine hapa anasubiriwa na wahalifu hawa wawili kabla ya kuziba njia na kunyakua simu yake na kutoweka. Ibrahim ambaye ni mfanyikazi katika kituo hiki cha kuuzia mafuta katika eneo la Mirema pia ni mwathiriwa. Mwendo wa saa 1:30 jana asubuhi, akiwa anatazama ujumbe wa malipo kutoka kwa mteja wake, mhalifu mmoja aliyekuwa amezunguka sehemu hiyo mara kadhaa aliponyoka na simu hiyo. Ibrahim alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kasarani. Ni matukio ambayo yamepelekea polisi katika kaunti ya Nairobi kukaza kamba, huku washukiwa watatu wakiwa tayari wameuawa baada ya makabiliano kati yao na polisi jana usiku walipokuwa katika njama ya kutekeleza uhalifu katika barabara ya Kangundo.
They were challenged to stop and they defied. And one of them immediately decided to withdraw his homemade gun and pointed at our officers. But luckily enough, the officers were able to react.
Katika zile motorbikes ambazo zinafanya kazi na ziko na watu watatu, hiyo lazima tutie shuku.
Polisi walipata bunduki moja bandia, kisu, magwanda ya polisi na pikipiki ambayo haikuwa na nambari ya usajili kutoka kwa wahalifu wanaoaminika kutoka eneo la Silanga, Dandora.
Wanavaa majackets na pia makofia ndio at least isiweze kuonekana, na number plates unapata ya kwamba zimekaa ni kama hazionekani ama wanazikunja. So hivyo ni kitu ambayo tumejua, afadhali wa operate kwa number plate ambayo inaonekana kuliko ajifiche, kwa sababu watakuwa wanahadharisha maisha yao.
Polisi wakitoa onyo kwa wahalifu wanaoendeleza njama ya kuibia wenyeji kwa kutumia pikipiki kwamba watakabiliwa vilivyo na kutaka wananchi kutochukua sheria mikononi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.